Klabu ya Simba imejikuta kwenye wakati mgumu baada ya shirikisho la soka barani Afrika CAF kuipiga faini ya kiasi kikubwa cha fedha pamoja na adhabu ya kufungiwa kuingiza mashabiki katika mchezo mmoja wa kimataifa msimu ujao. Adhabu hiyo inakuja kufuatia vurugu zilizojitokeza kwenye mchezo wao dhidi ya RS Berkane kutoka Morocco, mchezo uliokuwa sehemu ya hatua za fainali za kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa mujibu wa taarifa iliyothibitishwa na vyanzo vya habari, Simba Sport imepigwa faini ya dola 50,000 za Kimarekani, sawa na shilingi milioni 123 za Kitanzania. Hii ni mara ya pili kwa klabu hiyo kupata adhabu kubwa kutoka CAF ndani ya kipindi cha miaka michache, jambo linaloashiria umuhimu wa klabu hiyo kudhibiti matukio ya vurugu yanaweza kujitokeza kwenye michezo yake ya kimataifa. CAF imeeleza wazi kuwa adhabu hiyo imezingatia ripoti ya waamuzi na maofisa wa mchezo ambao walieleza kuvunjwa kwa kanuni za usalama na nidhamu ndani ya uwanja. Sehemu kubwa ya tatizo lilihusisha mashabiki wa Simba ambao walihusiana na vurugu pamoja na vitendo vinavyoweza kutafsiriwa kama uvunjifu wa amani wakati wa mchezo ukiendelea. Hali hiyo ilipelekea CAF kuona ni lazima kutoa adhabu kali kwa lengo la kuzuia matukio kama hayo kujirudia siku zijazo. Aidha, mbali na faini hiyo, Simba Sport pia itakosa sapoti ya mashabiki wao kwenye mchezo mmoja wa nyumbani utakaokuwa wa kimataifa msimu ujao wa mashindano ya CAF. Hii ni pigo kubwa kwa klabu hiyo, kwani mashabiki wao wamekuwa ni nguvu kubwa katika kuhakikisha timu inapata matokeo chanya, hasa inapocheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo mara nyingi wamekuwa wakijulikana kwa presha kubwa wanayoitoa kwa wapinzani wao. Wadau wa soka nchini Tanzania wamepokea taarifa hii kwa hisia mseto. Baadhi wameeleza kuwa adhabu hii ni funzo kwa Simba Sport pamoja na mashabiki wao kwamba nidhamu na utulivu ni sehemu ya michezo. Kwa upande mwingine, wapo wanaoona kuwa adhabu hiyo ni nzito kupita kiasi na ingeweza kutolewa kwa njia ya onyo au adhabu ndogo, kwani vurugu katika michezo ya mpira mara nyingi hutokea kwa bahati mbaya na sio matendo ya makusudi ya klabu. Kwa Simba Sport, hii ni pigo si tu kifedha bali pia kisaikolojia. Kupoteza shilingi milioni 123 kunamaanisha kwamba klabu italazimika kubadili baadhi ya mipango yake ya fedha, hasa katika maandalizi ya msimu mpya. Vile vile, kucheza na mashabiki nyumbani katika mchezo wa CAF ni sawa na kuipunguzia Simba nguvu kubwa ambayo mara nyingi imekuwa ikiwasaidia kutisha wapinzani wao. Kwa upande wa mashabiki, wengi wamehisi kukatishwa tamaa, kwani wao ndio wanaoishiwa na nafasi ya kushuhudia mchezo huo muhimu. Hata hivyo, viongozi wa Simba Sport wanatarajiwa kutoa tamko rasmi hivi karibuni kueleza hatua ambazo klabu itachukua kufuatia adhabu hiyo. Kuna uwezekano pia wa klabu kukata rufaa ili kupunguza ukubwa wa adhabu, hasa kipengele cha kufungiwa kwa mashabiki. Kwa ujumla, tukio hili limeonyesha umuhimu wa nidhamu katika soka la kimataifa. CAF imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha michezo inabaki kuwa ya amani, furaha na mshikamano bila vurugu wala uvunjifu wa sheria. Kwamba Simba, hili ni fundisho kubwa litakalowasaidia kuwa makini zaidi katika maandalizi ya michezo yao ya kimataifa, huku wakihakikisha mashabiki wao wanashiriki katika michezo kwa njia ya heshima na nidhamu. Neno la mwisho, adhabu hii inaweza kuwa changamoto kwa Simba Sport, lakini pia ni nafasi ya kujifunza na kuimarisha utendaji wao ndani na nje ya uwanja. Mashabiki nao wanapaswa kutambua kwamba kila kitendo chao kina madhara makubwa kwa timu na hivyo wanapaswa kuunga mkono timu yao kwa njia chanya pekee. Na hii ni Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye chaneli yetu ya Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia, share, subscribe kisha like chaneli yetu. Nami ni Sport Lady, hadi wakati mwingine, bye bye.